Na zile stori za kwamba mwanaume anaibiwa, wewe uamini kwamba mwanaume anaweza kuibiwa?
Anajiibisha mwenyewe. Mwanaume hawezi kuibiwa kwamba utamkuta barabarani umuibe. Hapana, mwanaume anajiibisha mwenyewe kwa sababu anatoka kwa mke wake anaenda kumtafuta mwanamke mwingine. Kwa hiyo waga wanajiibisha wenyewe. Ndio maana mimi waga siwezi kugombana na mwanamke mwenzangu kwa sababu ya mwanaume wangu, never in my life. Kwa sababu mtu ambaye nilikaa naye tukakubaliana, tukapendana, tukatengeneza maisha yetu, alafu ni aende kwa mtu mwingine, yule mtu mwingine mi hajanisaliti, alionisaliti ni huyu wa kwangu. Kwa hiyo mwanaume aibiwi, mwanaume anajiibisha mwenyewe, yani mwenyewe ndo anamuona mwizi anajipeleka.
Umesema hapa hakuna mwanaume ambaye ana mwanamke mmoja. Kwa hiyo nataka kuniambia hata shemeji anaye mwingine, sema tu hujathibitisha.
Hakuna. Yani hakuna, ni lazima. Akiwa na mwanamke mzuri anaenda kutafuta mwanamke ambaye sio mzuri kama mke wake ili aone wasoko wazuri wakoje. Akiwa na mwanamke mwenye pesa anaenda kutafuta soko na pesa. Akiwa na mwanamke mwenye gari anaenda kutafuta soko na gari. Akiwa, yani mwanaume wana heka heka. Yani asilimia kubwa uwe wewe awe mtu yoyote. Yani wewe ndo mwanaume.
Na ishashi kutokea hiyo ukagundua sasa kwamba yupo mwingine na ilikuwaje?
Nishawahi kugundua. Ndio maana nimekwambia nikikugundua, yani wewe hangaika. Ila nikija nikikugundua, heka heka yangu sio ndogo.
Unaita Kigoma.
Silete Kigoma, mimi nakunyoosha wewe mwanaume wangu.
Sasa utamfanya, utampiga?
Simpigi, ila cha moto utakiona. Unajua bora mtu ambaye anakupiga anamalizana na wewe. Kuna vitu vingine unaweza ukafanyiwa kwa sababu ningepigwa vitu vikaisha.